Ni siku nyingine tulivu kabisa, siku ya Jumatano, zikiwa zimesalia siku tatu kabla ya kufanyika show mbili kubwa sana. Show moja ikifanyika Dar es Salaam ya Tigo Fiesta 2018 na show nyingine ikifanyika katika mji wa Mtwara ya Wasafi Festival. Lakini pia maeneo ya Kahama itafanyika show ambayo itakuwa ikifanywa na msanii Ali Kiba, King Kiba, akiwa na Kings Music Record Label na kundi lake la Kings Music. Lakini ni matamasha mawili tu yamekuwa ya moto sana hapa nchini Tanzania, ili la Tigo Fiesta pamoja na la Wasafi Festival. Baada ya kutokea maneno mengi sana mitandaoni, watu wakipigana vijembe kati ya timu Wasafi na timu Clouds Media, na hadi kutokea baadhi ya fununu fununu kwamba kuna wasanii wanaanza kugawanyika, kwamba wengine wanaonekana wako upande wa Diamond nikimaanisha Wasafi, na wengine wakionekana wako upande wa Clouds Media nikimaanisha Tigo Fiesta. Mapema leo CEO wa WCB Diamond Platnumz Chibu Dangote ameweza kutoa kijembe kikali sana, na hiki kijembe kikionekana kinawalenga upande wa pili nikimaanisha Clouds Media na Tigo Fiesta yao. Baada ya jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuonekana akipiga story na Clouds, akiongelea issue za Ruge Mutahaba, pia akiongelea kwamba atakuwepo katika tamasha la Tigo Fiesta 2018 litakalofanyika maeneo ya Leaders Club hapa hapa maeneo ya Kinondoni. Leo Diamond Platnumz ameweza kutupa dongo, au tunaweza tukasema kijembe, akisema kwamba mambo yamekuwa magumu hadi imebidi waombe po na kuomba msaada kwa mlezi wetu. Akacheka sana, najiuliza tu leo kawa sio mvamizi tena, na alafu akacheka tena akaweka hashtag hawaamini wanachokiona, tabu imewageukia, mchezo usichezee wewe kabisa. Mtwara tukutane na Ngwanda, sijaona Jumamosi. Akaweka emoji ya moto, akaweka hashtag Wasafi Festival 2018. Iki kijembe moja kwa moja bila kukanganya maneno kinawalenga upande wa Clouds Media, nikimaanisha Tigo Fiesta. Na ijulikane kwamba Paul Makonda ni mlezi wa Wasafi. Wasafi mlezi wao ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Chini ya posti hiyo Diamond akaweka hashtag tabu imewageukia, hashtag hawaamini wanachokiona, Mtwara msafara unatoka kesho kutokea Dar es Salaam, jiji lililobarikiwa na gesi na korosho, Mtwara. Kupitia Wasafi TV msafara utakuwa unaonyeshwa live tokea Dar hadi kufika Mtwara. Bana, hicho ndo kijembe cha Diamond Platnumz CEO wa Wasafi kuhusu upande wa pili wa Clouds Media. Bana, hali ndo ilivyo kati ya Wasafi pamoja na Clouds. Yetu ni macho na masikio kuona kitu gani kitatokea, lakini tunachotaka sisi ni burudani, hakuna kingine. Niite RJ Escobarito Escobar Wiz kutoka hapa Bongo5. Asante kwa kutusikiliza.